Wizara ya Michezo amekuja kututembelea kwenye hamasa yetu hii, naye ana jambo lake kuelekea kwenye mchezo wetu tarehe 20. Tunafahamu ni jambo kubwa na serikali imelivalia njuga swala hili. Kwa hiyo katibu ameona na yeye aje azungumze moja kwa moja na Watanzania wana Simba wa hapa Mbagala ili kuwafikishia ujumbe wa serikali, ujumbe wa wizara kuelekea tarehe 20. Tumpe nafasi. Katibu, karibu sana, wanataka kukusikia wana Simba. Asikiki.
Asante sana. Nikirudi hatua moja msisogee, maana ili nijipe nafasi. Twende turudi kidogo. Haya, msije tena. Simba oye! Kwanza kabisa nataka kumpongeza sana, kuwapongeza sana Simba. Simba wametuheshimisha kucheza hii michuano, kupata sifa ya kucheza hii michuano kumeipa nafasi nchi yetu kupata sifa ya ufunguzi wa michuano hii mikubwa ya AFL, Africa Football League. Inafunguliwa hapa Tanzania kwa mara ya kwanza. Ni jambo kubwa na sio jambo dogo, lakini heshima hii wameileta Simba na mimi nawapongeza sana. Lakini nilipozungumza asubuhi akaniambia leo tuna hamasa Mbagala. Nikamwambia nitakuja Mbagala. Akaniambia katibu mkuu, Mbagala tuko sisi na watoto wa kitaa, nikamwambia na mimi mtoto wa kitaa. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa pamoja tuje tuhamasishane. Tuna tukio kubwa tarehe 20, Simba wanacheza na Al Ahly, ni ufunguzi wa AFL, mechi kubwa. Watanzania wote tujitokeze, tuwaoneshe wa Afrika, tuwaoneshe dunia nzima kwamba Tanzania kuna soka na Tanzania linapendwa soka. Watakapokuwa wanajadili wapi pa kwenda kupeleka matukio ya soka, wajadili kuyaleta Tanzania. Lakini Ahmed Ally na Simba, mimi nimekuja hapa Mbagala, sijaja bure bure. Wakati nakuja huku nimeongea na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, akasema nenda kawahamasisha wana Simba na Watanzania wote, mechi hii ni ya Watanzania. Lakini zaidi ya hapo akasema japokuwa sikuwa nimesema, lakini kwenye michuano hii ya AFL Mheshimiwa Rais ameahidi Simba katika kila mechi watakayoshinda, kila goli moja atatoa shilingi milioni 10. Hapa haanzii kwenye milioni 5. Kwa kishindo na ubora wa michuano hii ameamua kuanzia shilingi milioni 10. Lakini nimeongea na mwenyekiti wa bodi ya Simba kakaangu Salim Try Again, nimeongea na asubuhi, wameniambia timu iko vizuri, na nikitoka hapa nakwenda kuwatembelea niwatie moyo, serikali iko na wao. Sisi wizara tupo hapa Dar es Salaam, tumetoka Dodoma kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, na niwahakikishie uwanja karibu 100% umekamilika, kila kitu kiko pale. Kuna vitu vitatumika tarehe 20 havijawahi kuonekana Tanzania. Kwa hiyo Watanzania, siku hiyo sio siku ya kukosa, na maandalizi yaliyofanyika uwanja wa Taifa ni ya kiwango cha FIFA. Sawa, shirikisho lile la soka duniani FIFA. Kwa ndio kiwango ambacho kipo. AFL wako hapa, CAF wapo hapa, tutakuwa na rais wa FIFA Gianni Infantino, tutakuwa na Motsepe rais wa CAF, wote watakuwa hapa. Kwa hiyo ni mechi kubwa na tunataka tuhakikishe inakuwa kwenye ukubwa wake. Watanzania wote tuhamasike na tuoneshe mfano. Lakini zaidi niwapongeze na nyie waandishi wa habari. Waandishi wa habari hamjaniangusha. Huko nilikotoka nilikuwa nawasimamia, sasa hivi niko kwenye wizara sasa hii ya michezo. Mmekuwa mkijitokeza sana kukuza michezo. Jambo hili ni kubwa, endeleeni kufanya hivi. Michezo haiwezi kukua kama nyinyi mtakaa kimya. Kwa hiyo endeleeni kufanya hivi, na Ahmed Ally nakupongeza. Wewe kweli mwandishi wa habari umehakikisha kwenye kila kazi unayokuwepo waandishi wa habari wanakuwepo. Umefanya mfano mwema. Na mimi nakupongeza sana kwa sababu wakati mwingine waandishi wa habari tumekuwa na tabia tukishapata nafasi huko tunasukuma pembeni wenzetu. Mimi siwasukumi pembeni waandishi wa habari, na wewe usiwasukume pembeni, na nyie sasa tuungeni mkono, sio tuharibikiwe, sawa? Sio msikie mimi nimetumbuliwa au Ahmed Ally katumbuliwa Simba. Tukitumbuliwa maana yake nyinyi hamkufanya kazi yenu vizuri, sawa sawa? Simba oye! Simba oye! Haya, pigeni Kigoma basi tucheze kidogo.
Faida! Faida!
Haya, asante sana Ahmed.
Kigoma, naomba tupeane nafasi.
Sasa.